Kwanza ni neema ya kipekee sana kuwepo kwenye tukio hili. Binafsi natamani kufahamu tukio hili limetuongezea nini sisi kama wafanyabiashara ama wewe kama mfanyabiashara ambaye unafanya kazi kwa karibu kabisa na kampuni ya GSM.
Tukio hili kiukweli kwanza ni kuunganisha upendo. GSM ametualika kama rafiki zake, na sisi tumeitika. Unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kufuturishana, ni mwezi wa kuwa pamoja, ni mwezi wa kusoma Qurani, kuzidisha. Kwa hiyo tukio kama la leo linazidisha tu upendo kati ya GSM na sehemu ya jamii na sehemu ya marafiki zake. Na mimi leo hii nimekuja kama mtu wa karibu au ndugu au familia ya GSM Company.
Sawa sawa, GSM na Sandaland kwa pamoja zimechangia kwa kiasi kikubwa sana maendeleo ya soka hapa nchini, kwa maana ya namna ambavyo mikataba yenu ya zabuni ya jezi imezipa nguvu timu za Simba na Young Africans. Wakati huu tunazungumzia timu hizi ziko katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnajivunia kiasi gani mafanikio haya?
Kiukweli nikisema mimi kama Sandaland na hiki ambacho kipo mbele yetu ni kuwakaribisha mashabiki wote wa Simba, waje kwa Mkapa siku ya Ijumaa, tuujaze uwanja, tuwapige Al Ahly, tuwaondoe kabisa ikiwezekana. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikazungumza kwa siku ya leo ni kufanya wito kwa washabiki wote wa Simba wa Tanzania, wapenda michezo waweze kujumuika siku ya Ijumaa kwa Mkapa kwa ajili ya kumpiga kabisa kama sio kumuondoa Al Ahly.
Sawa sawa. Kwa upande wa mtani wako Young Africans,
Mimi nazungumzia upande wa Simba Sports Club.
upande wa
Upande mwingine wanao msemaji wao.
msemaji wao.
Au unasemaje bwana? Na leo hii tumekuja kwa niaba ya futari. Unasemaje?
Ni jambo zuri.
Kwa hiyo leo hii tumesifia jamaa ndugu yetu GSM Group, na mimi nikiwa kama sehemu ya rafiki yake, ndugu yake, nimeungana na Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu katika kusherehekea mwezi mtukufu wa Ramadhani katika Iftar Gala, kwa sababu imeitwa Iftar Gala, GSM Group Corporate Iftar Gala. Kwa hiyo na mimi nimeshiriki, ni mmoja wao.
Tukitoka hapa tunakuwa na msimamo gani kama wafanyabiashara ambao mnatoa ruzuku kubwa sana kwa serikali?
Kiukweli kwanza ni kumuunga mkono President, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025. Kwa hiyo kuelekea 2025 sisi wote wafanyabiashara tuko nyuma ya president wetu, tunakwenda na mama. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa kinyume ya hilo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Kila la kheri.
Asante.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.